Kusahihisha. Sio kwa ajili ya mimi kuona, ni assignments ambazo zinakusaidia wewe kujiona, kuona uko wapi. Kwa hiyo zitakuwa zaidi ni practical, zitakuwa zinakusukuma kwenye utendaji, zinakusukuma kwenye utekelezaji. Kwa hiyo mara zote hautafanya kwa ajili yangu, utafanya kwa ajili yako mwenyewe. Kwa ajili ya kusaidia tu kuona namna gani una progress, namna gani unaendelea kwenye darasa hili. Kwa assignments, na ni wewe mwenyewe utasahihisha. Kwa hiyo hakikisha haucheat, haudanganyi, hakikisha hautoroki, kwa sababu ukitoroka utakuwa unajitoroka mwenyewe, ukidanganya utakuwa unajidanganya mwenyewe. Lakini yote kwa yote tuna assignments na ni kwa ajili yako. Halafu jambo la mwisho nimeliweka kwa rangi tofauti na mengine, ambalo ndiyo nitapatikana, ninaweza kutenga muda kwa ajili hiyo, lakini sitarajii liwe kubwa sana au litokeze kwa wingi sana. Tutakuwa na individual consultations ambapo inawezekana kuna lengo unaweka na kuna namna unataka kureframe, kuna namna unataka uweke utumizi wa maneno, kuna namna unataka upangilie. Tunaweza kuwasiliana one on one, mimi na wewe, tukawa na vikao vya namna hiyo, tukazungumza mpaka tukahakikisha umefanya vizuri. Lakini sitarajii twende huko kwa sababu ya hivi ambavyo nimefanya vitahakikisha umeelewa, na ninaamini kabisa Roho Mtakatifu yuko juu yangu, mafuta ya Roho Mtakatifu yamenikalia, lakini hekima ya Mungu iko nyingi sana kutusaidia ya kwamba nitafafanusha na utaelewa sana. Na wakati wote wa hizi siku 5 na kozi yetu, nitahimiza, kuna jambo ambalo nitalifundisha, nitahimiza tuwe kwenye vikundi vidogo ambavyo ninaviita kabila za uwajibishaji. Tuwe kwenye vikundi vidogo, watu 4 mpaka 6. Mtatafutana, ninajua wengi hamfahamiani, mtatafutana, mtatengeneza kikundi chenu, halafu hivyo vikundi kwa ajili ya kuwajibishana, kufuatiliana, kuulizana na kusaidiana. Sikiliza mpendo wangu, maisha Mungu alivyoyakusudia, aliyakusudia tuyaishi kwenye jamii, alikusudia tuyaishi, life was meant to be lived together. Mungu alikusudia maisha tuyaishi pamoja. Kwa hiyo usiwe lone ranger, usiende mwenyewe mwenyewe. Hakikisha unapata kabila lako, na sio tu kwa ajili ya siku 5. Au watu unaweza ukasafiri nao mwaka mzima, au mwaka tunaoendea 2024, watakufaa sana. Inawezekana mkafika mwezi wa 4, mwezi wa ngapi, mkaulizana vipi ndugu, umefikia wapi? Wakakuuliza kama labda utahitaji kuombewa, utahitaji kusaidiwa, utahitaji kufikirishwa. Kwa hakikisha unapata watu wa namna hiyo kwenye kozi hii. Na yote haya yanapatikana bure bila malipo yoyote. Na ninafanya hivyo kutokea kwenye moyo wa upendo, kwa sababu jambo hili lilinitesa, liliyatesa maisha yangu, ni adui yangu mkubwa, na sipendi mtu mwingine ateseke kwa sababu ya haya. Ndio maana ninaitoa bure. Lakini ukiona kuna kitu kiko bure, haimaanishi hakina gharama. Kama unavyoona, tunaingia gharama kurecord videos hizi, tunatenga muda, tunatafakari, tunaomba, tunapangilia course hizi, na hata kuna mtu ambaye atapangilia booklet yetu na yeye anatoa sadaka yake, anaipangilia vizuri kitaalamu, anatoa sadaka yake. Haimaanishi haina gharama, ina gharama, tumelipa gharama. Hata hivyo tunataka ikufikie bure. Sasa mambo gani unapaswa kulipia? Mambo ambayo utapaswa kulipia muda wote wa kozi hii. Jambo la kwanza, nitatarajia ulipe commitment. Ninatarajia utoe moyo wako, ujitoe. Commitment ni kujitoa. Kati ya kitu ambacho kitanihuzunisha kwa kiwango cha juu sana, baada ya sisi kulipa gharama tunazolipa, baada ya kutenga muda tunaotenga, baada ya kujitoa namna tunavyojitoa, halafu kuwe kuna watu hawana commitment, watu hawajitoi kwa ajili ya madarasa. Kwa hiyo hakikisha kuna commitment. Hiyo ni gharama ya kwanza. Lakini gharama ya pili ni gharama ya muda. Ninatarajia tutalipa gharama ya muda. Maana yake ni kwamba utapatikana muda ambao tunakutarajia saa 1 usiku mpaka saa 4 usiku kwa ajili ya kuattend hizo lectures, kudownload hizo lecture videos, lecture audios, kufanya assignments, kuwa kwenye groups. Ninatarajia utatenga muda wako. Ninajua ni muda wa thamani na muda wangu ni wa thamani. Kwa hiyo nisingetaka nikupotezee muda. Hata hivyo nisingependa vile vile utupotezee muda na uwapotezee muda watu wote. Na jambo la tatu ni ushiriki hai.
Gharama nyingine ambayo utalipia ni kuwa mshiriki hai. Nisingefurahia kuwa na washiriki bubu, kuwa na washiriki ambao anaguna.